Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Tuko karibu kumalizia kukanusha na leo tunakanusha nafsi ya tatu umoja. Hii ni ya haraka haraka hata hutaamini. Nafsi ya tatu umoja. Kumbuka nafsi ya tatu ni nani? Yeye. The third person. He, she, it. Yeye. Sawa sawa. Kwa hivyo yeye akiwa mmoja, wakiwa wengi wao. Lakini leo tunataka tu kuona yeye akiwa mmoja. Kwa hivyo tutatengeneza sentensi tuseme yeye analala. Kumbuka ni wakati uliopo, sawa sawa. Yeye analala inabadilika inakuwa yeye halali. Kwa hivyo ukiangalia hapa kama tulivyoona kwenye masomo ambayo yaliyotangulia hapo awali, yeye ana inabadilika inakuwa ha, kisha a inabadilika inakuwa i. Yeye analala, yeye halali. Haya, twende sasa haraka haraka. Sentensi yetu ya pili itakuwa yeye anacheza, kikomo, yeye hachezi. Naam, ana ha. Sentensi ya tatu, yeye anaimba vizuri. Ukibadilisha, kumbuka tunabadilisha nini? Kitenzi peke yake. Kitenzi tu ndicho ambacho tunabadilisha, inakuwa samahani, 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 na Bi Mercy hapati kifutio chake, inakuwa yeye haimbi vizuri. Nimekumbuka kubadilisha hii a iwe i, kisha ana inakuwa ha, lakini neno lingine linabaki. Neno la mwisho, yeye analia. Unasema hapa, unakuja unasema yeye halii. Tazama hapa wanafunzi, tazama hapa. Yeye analia. Ana ikabadilika ikakuwa ha, kisha li ikabaki ikawa li. Sasa tena a inabadilika inakuwa i. Sasa unapata una i mbili. Yeye halii, yeye halii, si hali, halii. Na tunaweka kikomo. Na hapa nina swali lako kama kawaida, tutasema yeye anacheka. Na kama kawaida utaniandikia jibu lako hapo. Yeye anacheka, nikanushie, uniandikie hapo chini. Asante sana, tutaonana somo lifuatalo. Sasa tunapomalizia tukisoma nafsi ya tatu wingi. Kwa heri ya kuonana, asanteni kwa kuwa wanafunzi wazuri. Kwa heri.